Supernatural.
Sasa hebu na tuangalie silaha za Ukristo tuone kama ni za rohoni: upendo, furaha, amani, imani, uvumilivu, upole, utu wema, subira. Kila kitu ni cha rohoni.
Love. Go down to the drugstore and buy me a quarter's worth of love. I need it. See, you couldn't do it.
Upendo. Shuka uende kwenye duka la madawa ukaninunulie upendo wa shilingi 25. Nina uhitaji. Unaona, usingeweza kufanya jambo hilo.
Buy me a dollar's worth of peace. You couldn't do it. See, everything's supernatural.
Hebu ninunulie amani yenye thamani ya $1. Usingeweza kufanya hilo. Unaona, kila kitu ni cha rohoni.
The whole armor of God is supernatural. His church is supernatural. It's not an organization, it's a supernatural body that man and women are born into by the Holy Spirit. And it's simple way.
Silaha zote za Mungu ni za rohoni. Kanisa lake ni la kiroho, si dhehebu, ni mwili wa kimbinguni ambamo wanaume na wanawake wanazaliwa na Roho Mtakatifu na njia yake rahisi.
God doesn't make things complicated of so many rosaries and so many this and join this and so much education, so much theology.
Mungu hafanyi mambo kuwa magumu ya rozari kadhaa na vitu vingi hivi na kujiunga na hili na elimu kubwa mno, theolojia kubwa mno.
While we get ourselves farther and further away from God all the time by doing so.
Mbona tunazidi kujipeleka mbali zaidi na zaidi na Mungu wakati wote kwa kufanya hivyo.
Today we're so scientific till we can tell how many molecules it takes to make an atom, how many electrons and so forth, and split that atom and tell you how it's done.
Leo sisi ni wa kisayansi sana hata tunaweza kusema inachukua molekuli ngapi kufanya atomu moja, ni elektroni ngapi na kadhalika, na kuipasua hiyo atomu na kuwaambia jinsi ya kufanya hivyo.
And make an atomic bomb, and then we can explain how we done it. But walk over a blade of grass that we cannot explain.
Kuunda bomu la atomiki na halafu tungeweza kuelezea jinsi tulivyolitengeneza, lakini tunatembea juu ya jani la nyasi ambalo hatuwezi kulielezea.
God in simplicity. God manifested Himself in simplicity. He makes Himself simple.
Mungu katika urahisi. Mungu alijidhihirisha katika urahisi. Yeye hujifanya wa kawaida.
That so that the wise will not understand. Jesus said, I thank thee, Father, thou hast hid this from the wise and prudent, and will reveal it to babes such as will learn.
Ni kusudi kwamba wenye hekima wasifahamu. Yesu alisema, na kushukuru Baba, umeficha jambo hili wenye hekima na akili, na utalifunua kwa watoto wachanga ambao watajifunza.
Don't never try to educate yourself to God. When you do, you educate yourself away from God. See, God's not knowing by education. God's knowing by faith.
Kamwe usijaribu kujielimisha umfahamu Mungu. Unapofanya hivyo, unajielimisha kwenda mbali na Mungu. Unaona, Mungu hajulikani kwa elimu, Mungu ni wa kujulikana kwa imani.
And the first stroke that the devil took was on the educational program, and man lost his fellowship with God. Exactly.
Na pigo la kwanza ambalo Ibilisi alipiga nalo lilikuwa ni kwenye mpango wa elimu, ndipo mwanadamu akapoteza ushirika wake na Mungu. Hiyo ni kweli kabisa.
He must know God by faith, not what he can explain, but what he believes that he can explain. That we just vice versa the picture.
Hana budi kumjua Mungu kwa imani, si yale anayoweza kuelezea, kwa yale anayoamini ambayo hawezi kuelezea. Ni kwamba tunabadilisha tu picha hiyo.
Now today everything's an educational program. Yes, we walk over a simple little blade of grass. We send our children to Bible schools and to colleges.
Sasa siku hizi kila kitu ni mradi wa elimu. Naam, tunatembea juu ya jani dogo la kawaida la nyasi. Tunawapeleka watoto wetu kwenye shule za Biblia na vyuoni.
Now remember, I'm not condemning that. I'm not supporting ignorance. But I'm trying to tell you the folly of it. And there's where we make, you know there's something wrong.
Sasa kumbukeni, sipigi marufuku jambo hilo. Siungi mkono ujinga, bali ninajaribu kuwaambia upuuzi wake. Na hapo ndipo tunapofanya, unajua kuna kasoro fulani.
And it's like in my meetings. Most time when I get meetings, I find those that fails over in the other fellow's meeting.
Na ni kama vile katika mikutano yangu, karibu wakati wote napokuwa na mikutano, ninapata wale wanaoshindikana kwenye mikutano ya wengine.
Because many times I've watched Brother Roberts. Someone said, Brother Roberts, Brother Branham will pray for 500 while you pray for 3. That's right. Certainly.
Kwa sababu mara nyingi nimemwangalia ndugu Roberts. Mtu fulani alisema, ndugu Roberts, ndugu Branham ataombea 500 wakati wewe unaombea watatu. Hiyo ni kweli, hakika.
He'll get twice the testimonies, certainly 50 times the testimonies.
See, because after all, it's based upon the faith of the individuals being prayed for. But the ones that fails in there, then they come over to the meeting.
Yeye atapokea shuhuda maradufu, hakika mara 50 ya shuhuda, unaona, kwa maana utanini. Hata hivyo msingi wake ni juu ya imani ya watu binafsi wanaoombewa, lakini wale wanaoshindikana kule, basi wao huja kwenye mkutano.
Because here, a doctor sitting present. If a doctor, you go to the doctor's office and say, I'm sick at my stomach, I've got a headache and so forth.
Kwa sababu hapa, huyu hapa daktari ameketi. Kama daktari, ukienda kwenye ofisi ya daktari useme, mimi ninaumwa na tumbo na ninaumwa na kichwa na kadhalika.
And that doctor just writes you out a little prescription of aspirin or a tranquilizer or something. He's never diagnosed that case. He's just trying to get you out of the office. See?
Na daktari huyo anakuandikia tu maagizo mafupi ya matumizi ya aspirini ama dawa ya kutuliza maumivu, kitu fulani. Yeye hajachunguza na kubainisha ugonjwa huo. Yeye anajaribu tu kukuondoa ofisini mwake. Unaona?
Now, if he's got you up on his heart and he's interested, he'll diagnose that case until he finds the cause.
Sasa kama yeye anakuthamini na kukusikitikia, atachunguza na kubainisha ugonjwa huo mpaka atakapopata chanzo chake.
And when a man is sick or a woman and something's happened, there's only one way to correctly get that. That's go back and find the cause. Go back till we see what they've done.
Na wakati mwanamume fulani ni mgonjwa ama mwanamke na jambo fulani limetukia, kuna njia moja tu ya kupata jambo hilo sahihi. Hiyo ni rudi nyuma na utafute chanzo chake. Turudi nyuma mpaka tutakapoona yale waliofanya.
In the meetings, watch them stand on the platform. The Holy Spirit say, 10 years ago you was at a certain place and you done a certain thing and you did this and certain, you've heard it, many of you in the meeting. See,
Katika mikutano waangalia wakisimama pale jukwani. Roho Mtakatifu atasema, miaka 10 iliyopita ulikuwa mahali fulani na ulifanya jambo fulani na ulifanya hivi na nini fulani. Mmesikia jambo hilo wengi wenu mikutanoni, unaona?
You did that. You've got to make that right first. And then, if they promise to do it, then you'll hear it come forth, thus saith the Lord.
Ulifanya hivyo, huna budi kusahihisha jambo hilo kwanza. Na basi kama wakiahidi kufanya jambo hilo, basi mtasikia likija, Bwana asema hivi.
Mark it in your books. Did you ever see it fail? Certainly not. It doesn't, it can't.
Liandikeni kwenye vitabu vyenu. Je, mliwahi kuliona likishindwa? La hasha, halishindwi, haliwezi kushindwa.
What is it? See, the first thing, you've got to find the cause before you can produce the cure. You've got to find the reason for it.
Ni kitu gani? Unaona? Wewe, jambo la kwanza, huna budi kupata chanzo chake kabla hujapata tiba yake. Inakubidi kupata sababu ya jambo hilo.
And now, today we are trying to educate people to the scientific approach to God. And you can't do that. God is known not by science, but by faith we know God.
Na sasa leo tunajaribu kuwaelimisha watu katika mambo hayo, kumwendea Mungu kisayansi, na huwezi kufanya hivyo. Mungu hajulikani kwa sayansi, bali kwa imani tunamjua Mungu.
And I'd say this, that a man can sit down and look at a bunch of flowers, a bouquet, and study that 30 minutes sincerely with all of his heart and know more about God than he did if he had all the degrees that a Bible school could give him. For God reveals Himself in the flower.
Nami ningesema hivi ya kwamba mtu anaweza kuketi chini na kuangalia tawi la maua, shada la maua, na kulisoma hilo kwa dakika 30 kwa uaminifu kwa moyo wake wote, na ajue zaidi juu ya Mungu kuliko ambavyo angejua kama angelikuwa na digrii ambazo shule za Biblia ingaliweza kumpa, kwa maana Mungu hujifunua katika ua.
We see it die and rise again, resurrection. We see 2 or 3 different colors in the same species of flower.
Tunaliona likifa na kufufuka tena, ufufuo. Tunaona rangi mbili ama tatu katika aina ile ile ya ua.
Where did that coloring come from? Explain it to me. How did it get there? Where does it go and how does it get back again?
Hiyo rangi ilitoka wapi? Nielezee jambo hilo. Ilifikaje pale? Inaenda wapi na inarudi tena namna gani?
How does that seed have to die and rot and come back again? God showing Himself in simplicity, then hiding Himself again in death to show Himself again in resurrection. See?
Hiyo mbegu inapaswaje kufa na kuoza na kurudi tena? Mungu akijionyesha katika urahisi, kisha anajificha tena katika mauti, apate kujionyesha tena katika ufufuo. Unaona?
It's just, you don't have to know a whole lot. The only thing you have to know is to have faith in what you're looking at, what you're believing. See? Believe.
Ni nini tu, si lazima ujue chungu nzima ya mambo.
Jambo pekee linalokupasa kujua ni kuwa na imani katika yale unayoyaangalia, yale unayoamini. Unaona? Amini.
1 hour would really prove it, would teach you more about God than all the degrees that you could have.
Saa moja ingethibitisha jambo hilo kweli kweli. Ingekufundisha mengi zaidi juu ya Mungu kuliko digrii zote ambazo ungeweza kupata.
God is so great, He can make Himself simple. Now that's what makes God great to me, is how He can make Himself simple.
Mungu ni mkuu sana, yeye anaweza kujifanya rahisi. Sasa hilo ndilo linalomfanya Mungu kuwa mkuu kwangu mimi, ni jinsi anavyoweza kujifanya rahisi.
And that for doing Himself, He hides Himself from the smart and wise.
Na hilo kwa kujifanya mwenyewe, yeye hujificha kwa wenye akili na hekima.
Now, just think of that. He hides Himself from the smart people and reveals Himself to the humble people.
Sasa hebu wazia tu juu ya jambo hilo. Yeye hujificha kwa watu wenye akili na kujifunua kwa watu wanyenyekevu.
The Bible said in Isaiah 35, even though a fool should not err in the way. It's so simple.
Biblia ilisema katika Isaya 35, hata ajapokuwa mjinga hatapotea katika njia hiyo. Hiyo ni njia rahisi sana.
And as you try not to figure it out and study it out, you just figure away from God. Every time you do that, you just get yourself farther and further away.
Na kadri unavyojaribu kuielewa na kuisoma, utamfahamu tu Mungu vibaya. Kila wakati unapofanya hivyo, ndivyo unavyozidi kujipeleka mbali zaidi na zaidi.
Quit trying to figure it out, just believe what He said. That's all there is to it. Just believe it.
Acha kujaribu kuelewa jambo hilo. Amini tu alilosema, hakuna lingine, liamini tu.
And then hides Himself from the wise and shows Himself to the simple. Man can't be that big.
Na kisha anajificha kutoka kwa wenye hekima na kujionyesha kwa watu wa kawaida. Mwanadamu hawezi kuwa mkubwa namna hiyo.
A man, as soon as he gets himself a degree of some sort, he knows more than the next fella. You can't tell him nothing.
Mwanadamu mara tu anapojipatia digrii ya namna fulani, yeye anajua mengi zaidi kuliko jamaa huyo mwingine. Huwezi kumwambia chochote.
The churches today like to brag on their pastor because he's a student of certain seminary. He's got a BA, he's got a DDLD. Well, that don't mean one thing.
Makanisa siku hizi yanapenda kujivunia mchungaji wao kwa maana yeye ni mwanafunzi wa seminari fulani, yeye ana BA, ana DDLD. Vema, hilo halimaanishi kitu.
That don't mean he might have a BA and a DD and a double LD and not even know split peas from coffee.
Hilo halina maana. Huenda akawa na BA na DD na L maradufu na D na hata asiweze kutofautisha kati ya njegere zilizopasuliwa na kahawa.
That doesn't mean, excuse that remark. This is no place for jokes, you see. I don't mean that. That's, sir, you forgive me. I mean this, the devil don't have one thing to do with it.
Hilo halimaanishi, samahani kwa tamshi hilo. Hapa si mahali pa utani, unaona, simaanishi jambo hilo la Bwana, samahani, ninamaanisha hivi ya kwamba hilo halina uhusiano wowote nalo.
You know God by faith, and that alone. That was proved when Jesus come to the earth. And those Pharisees and so forth, the highest of degrees, smartest, most holy living man that we had.
Unamjua Mungu kwa imani na ni hiyo pekee. Hilo lilithibitishwa wakati Yesu alipokuja duniani na wale Mafarisayo na kadhalika, watu wenye digrii za hali ya juu sana, werevu sana, watu wanaoishi kitakatifu sana tuliopata kuwa nao.
Even one flaw against them, they'd be stoned without mercy. And Jesus said, you are of your father the devil, and his works you'll do.
Wakiwa tu na hitilafu moja tu dhidi yao, wangepigwa mawe bila huruma. Na Yesu alisema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kazi zake mtazifanya.
Who could point a finger at him and say, we call sin committing adultery, telling a lie, smoking cigarettes, chewing tobacco. That's not sin. That has nothing to do with sin. That's the attributes of unbelief.
Ni nani angeweza kuwaelekezea kidole na kusema, tunaita dhambi kufanya uzinzi, kusema uongo, kuvuta sigara, kutafuna tumbaku? Nini? Hiyo si dhambi. Hayo hayana uhusiano wowote na dhambi. Hayo ni matokeo ya kutokuamini.
There's only one sin, that's unbelief. He that believeth not's condemned already. When a man will deny that the Word of God, that's the sin right there.
Kuna dhambi moja tu, hiyo ni kutokuamini. Yeye asiyeamini amehukumiwa tayari. Wakati mtu anapokana jambo hilo, hilo neno la Mungu, hiyo ndiyo dhambi papo hapo.
Jesus said when He was on earth, who can condemn me of sin? Who can show me that I didn't fulfill everything that was prophesied of me?
Yesu alisema wakati alipokuwa duniani, ni nani anayeweza kunihukumu kwamba nina dhambi?
Ni nani anayeweza kunionyesha ya kwamba sikutimiza yote yaliyotabiriwa juu yangu?
When I come, I'm supposed to do certain things. Who can prove that I didn't do just exactly what the Scripture says I do?
Nilipokuja, nilipaswa kufanya mambo kadha na kadha. Ni nani anayeweza kuthibitisha ya kwamba sikufanya vile hasa maandiko yanavyosema nifanye?
Search the Scripture, for in them you think you have eternal life, and they are they that testify of me. See? Who can condemn me of sin?
Yachunguzeni maandiko, kwa kuwa ndani yake mnadhani mna uzima wa milele, na hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. Unaona, ni nani anayeweza kunihukumu kwamba nina dhambi?
Now those people there, oh, they had to wash their pots and kettles and wash before eating and all these regular traditions they had to go through.
Sasa hao watu pale, lo, ilibidi kuosha viungu vyao na mabirika na kunawa kabla ya kula na mapokeo hayo yote ya kila siku waliyopaswa kupitia.
But Jesus condemned them all and set them aside and told them they were devils. Could you think of such a thing?
Lakini Yesu aliyakataa yote na kuyaweka kando na kuwaambia wao walikuwa ni pepo. Ungeweza kuwazia jambo kama hilo?
Do you believe he'd do the same thing in the churches today? He most certainly would.
Je, unaamini yeye angefanya jambo lilo hilo makanisani leo? Bila shaka angefanya hivyo.
We twound ourselves around traditions and things until we got ourselves in the same mess we was then.
Tumejisokota kwenye mapokeo na kadhalika mpaka tukajiingiza katika mchafuko ule ule tulimokuwa wakati huo.
And now when God displays Himself in simplicity, then they don't recognize it at all. It's above their way of thinking.
Na sasa wakati Mungu anapojionyesha katika urahisi